Ulianzishwa 2004 na baadaye umeendelea, lakini katika utekelezaji wake 2008 ndio tumeanza rasmi katika urasimishaji wa ardhi na 2009 tukawa tumeanza urasimishaji wa biashara. Sasa katika urasimishaji wa ardhi Iringa tumeanza kufanya kazi mwaka 2012, na utekelezaji wake ni kwamba halmashauri zinapewa pesa za utekelezaji, alafu na zinapewa mafunzo vile vile ya namna ya kutekeleza, lakini wanapewa vile vile na vifaa, na sasa kwenye maeneo ya mijini vifaa ambavyo vinatolewa ni kompyuta, printer, kamera kwa ajili ya kupiga picha za wale wamiliki wa ardhi ambao wanafanyia urasimishaji, lakini vile vile tunatoa na shajara kwa ajili ya utayarishaji wa hati za umiliki. Sasa kitu kizuri sana kwa upande wa Iringa ni kwamba wao wamefanya hii kazi na bahati nzuri wameimiliki hasa kwa sababu tuliwapa shilingi milioni 66, lakini mpaka sasa wameweza kukusanya jumla ya shilingi 225 milioni ambazo hizo pesa wanazitumia kwa kuzunguka. Kwa hiyo ni halmashauri ambayo kwa kweli inajitahidi sana katika utekelezaji wa shughuli za urasimishaji. Na hili ndio lengo la Mkurabita kwamba wananchi wenyewe wanaweza wakafanya shughuli za urasimishaji kwa kutumia gharama fedha ambazo wanakuwa nazo wao wenyewe. Yaani urasimishaji unaweza ukafanya na wananchi wenyewe. Kama halmashauri zenyewe zikiweza kufanya hii kazi kwa hata kama wananchi wanachangia kidogo kidogo, lakini wanachangia na wao wenyewe kama halmashauri wanafanya hii kazi, uwezekano ni mkubwa sana kwamba halmashauri zetu zinaweza zikafanya shughuli za urasimishaji kwa uwezo mkubwa sana. Na hata kama ikiwezekana, kwa mfano kama Iringa hapa, hizo hela ambazo wamekusanya karibu milioni 225, wanaweza wakaita hizi kampuni binafsi na wakafanya kazi kutokana na hizo pesa, alafu wananchi wakawa wanaendelea kuchangia kidogo kidogo. Ni mpango mzuri, ni mpango ambao unaweza kuwasaidia wananchi sana, na tunaomba halmashauri zingine ziige utaratibu huu ambao unaweza ukapanga miji yetu vizuri na ukawasaidia wananchi katika kujiondolea umaskini.
Mradi wa Mkurabita urasimishaji wa makazi na biashara katika mkoa wa Iringa, hasa manispaa ya Iringa, ulianza mwaka 2012, na baada ya kuanza mradi huo wananchi wengi wamepata manufaa makubwa sana. Kwanza, sababu iliyofanya watu wapate manufaa, watu wengi wameweza kupata hati, jambo ambalo awali kupata hati ilikuwa ni ngumu sana, sababu Mkurabita unarasimisha kwenye makazi ambayo watu wamejenga kiholela, ambapo upimaji wa kawaida hauwezi kufanyika kwa sababu ya sheria. Kwa hiyo Mkurabita inaruhusu kupimwa nyumba vile ilivyo, na watu wengi ambao wamejenga maeneo ambayo yamejazana, kimsingi wote walikuwa hawana uwezo kabisa, lakini ndio hawa ambao wamekuja kurasimishwa na mradi huu wa Mkurabita, na hatimaye sasa wameweza kupata hati ambazo kimsingi zimeweza kuwasaidia kwenye kukopa kwenye mabenki pamoja na kuweka dhamana katika maeneo mengine. Lakini sambamba na hilo wamepata manufaa makubwa kwa sababu Mkurabita unavyoendeshwa kwenye majadiliano ya kulipa zile shilingi 400,000 kwa nyumba ya kawaida, kwa maana lakini ukilipa hiyo ni pamoja na gharama za kupimiwa mpaka gharama za hati pamoja na kutengeneza barabara. Kwa hiyo faida ya pili, wananchi wale wote ambao walikuwa wanakaa kwenye nyumba ambazo hazijapimwa pia zilikuwa barabara hazipo. Kwa hiyo baada ya Mkurabita sasa barabara tumeziona zinachongwa kwa fedha ile ile ambayo mwananchi analipa shilingi 400,000. Ndani yake kuna component ya shilingi 100,000 ambayo zile fedha huwa ni special kwa ajili ya kutengeneza barabara. Lakini faida ya tatu ambayo wameipata wananchi ni kwamba wakati mradi tunapima, kwa kawaida ni lazima maeneo ya wazi yapatikanike, lazima masoko yapatikanike, lazima zile sehemu za muhimu zipatikanike. Kwa hiyo kimsingi miradi hii imefanya watu wengi waweze kupata masoko, jambo ambalo awali lilikuwa halipo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mpaka hivi sasa kuna zaidi ya wananchi 2600 ambao wameshapatiwa hati na hawa wananchi kimsingi ni wale ambao walikuwa hawana uwezo kabisa, wamepatiwa hati kwa shilingi 400,000. Ukilinganisha gharama shilingi 400,000 ambayo analipa Mkurabita na uje kwenye upimaji wa kawaida ambao ukiwaita watu wa mipango miji wakupimie, unakuta kiwanja kimoja cha square mita 600 Mkurabita analipa shilingi 400,000 kwa gharama zote. Lakini ukija kwa upimaji wa kawaida kiwanja hicho kina cost mpaka shilingi 900,000 mpaka milioni 1 . Kwa kimsingi awali manispaa Iringa watu ambao walikuwa wanaishi nyumba zilizokuwa zimepimwa walikuwa ni matajiri, lakini sasa hivi tuko sawa, matajiri wanaishi nyumba ambazo zimepimwa Lakini pia na maskini wanaishi nyumba zilizopimwa, lakini wote matajiri na maskini wote tunakutana benki kwenda kukopa, kwa sababu tunakuwa tuna dhamana ambazo kimsingi mabenki wanahitaji. Ombi ambalo nataka nilitoe kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba wakati mradi huu wa Mkurabita unaanza, Iringa ilikuwa ni sehemu ya majaribio, na wakati tunaanza kupewa fedha takriban milioni 66 mwaka 2012 mpaka hivi sasa 2018 tumeshawapimia wananchi nyumba zao zaidi ya 2600 na tuna pesa ambazo tumekusanya zaidi ya shilingi milioni 240. Ombi langu kwa serikali, kwa manispaa ya Iringa tumeshakuwa tuna mtaji. Sasa mradi huu uende na kwenye halmashauri zingine ili sasa watu waweze kupatiwa huduma ambazo kimsingi ni huduma bora lakini zenye gharama nafuu. Kwa niombe serikali ile mbegu ambao walipanda manispaa ya Iringa ya milioni 66 sasa wakapande na kwenye halmashauri zingine ili wananchi wote waweze kupata huduma kama ambavyo wanavyopata manispaa ya Iringa hivi sasa.